Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Mama umetaka wewe, mimi nikwambia mimi simtaki huyu mtu.
Mama, huyu mtoto amezaliwa Mwananyalala.
Mwananyalala umezaliwa wewe.
She, mtoto naongea na yeye kidomodomo namna hii unandengendeka. Wewe nitakuja nichape hiyo siku.
Wewe mwenyewe mbona unaongea kama mwemeza betri? Kila siku si unaongea wewe.
Ndio wakawa wamenipa. Asante jamani.
Wewe usinitanie, usinitanie. Wewe sio mwizi wewe. Wewe ulijuaje kama mimi ninaibiwa na ulikuwepo wapi wakati hao wezi wamekuja kuniibia?
Oh. Shem. Mambo.
Poa, karibu.
Ah, fresh. Habari saizi?
Salama, hata hodi.
Ah, unajua hapa ni nyumbani bwana. Vipi jamani, nimemkuta?
Kwa jamaa kila siku unakuja hapa hayupo. Na unajua sasa midai hayupo. Badilisha mimi ndo nakuja hapo utamkuta.
Okay, sio mbaya. Sasa Shem, tukwambie kitu. Mimi sikai sana hapa. Mimi nimepata mchongo. Na huo mchongo ambao nimeupata ni lazima niwe na mtu ili tufanye. Kwa sababu nimeshajua wewe ni mtu ambaye una akili ya kufanya biashara, una mawazo ya kufika mbali, yani una future, unaangalia mbele, uangalia hapa.
Kwa hiyo yani kwenye mchongo ndo umechagua mimi au?
Yes. Sikia nikwambie kitu. Unajua Shem, huyu jamaa hawezi kukufikisha sehemu yoyote. Umeelewa? Mimi mchongo leo upata ni mchongo wa hela ndefu. Kwa hiyo kama utakubali tufanye, mimi na wewe tutafika mbali na tutapata pesa ndefu. Umeelewa eh?
Kwa hiyo yani ushauri wako yani unataka mimi niachane na hapa, niondoke hapa nikafanye biashara au tunafanya biashara huku nakaa kwangu?
Kumbe umenielewa. Maana yangu ni kwamba ili mimi nikamilishe hii kazi ni lazima wewe uwe karibu na mimi. Alafu sikia nikwambie kitu, usigune. Mimi nimekuletea mchongo wa hela ndefu tu, tukafanye biashara, tupige maisha. Sawa?
Sikatai. She, mimi napenda hela. Tena nahisi nilivyokuwa nimezaliwa tu kitu cha kwanza kukiona ni hela. Unaona? Lakini mimi hela za magumashi sipendi. Mambo ya kuwa na hela huku unajutia mambo hivi unajutia, sipendi hela za magumashi. Mimi nataka hela za kihalali hapa nipige. Najua nimeshika hela hapa sio za magumashi.
Sasa unajuaje kama mchongo uliokuletea ni magumashi?
Sasa wewe unaongeongea mimi mpaka mimi niwe karibu na wewe niwe karibu nini? Utanitoa roho wewe.
Hujaelewa. Sikia nikwambie kitu. Katika maisha mtu anayekuletea mchongo huwaga anaga alama. Tafakari hiyo issue niliyokuletea. Sawa? Aya, poa.
Haya.
Mimi sikai.
Haya, kwa heri. Mchongo wenyewe unakuwa na wasiwasi kama unaoga nje.
No, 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 Sandra, usifanye hivyo please. No, Sandra, usifanye hivyo. Sikiza nikwambie kitu Sandra. Usifanye hivyo Sandra, nisikilize Sandra, umesikia? Sandra, mtu anapotoka kwenye operation anatakiwa kukaa masaa 12 ndio anyanyuke. Sawa Sandra? Sawa. Kwa hiyo relax, lala, sawa? Pumzika kwanza mpaka madaktari watakapokuja kukuamsha, sawa? No, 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 Sandra, usifanye hivyo. Please Sandra, usifanye hivyo, utajiumiza. Usifanye hivyo Sandra, sawa?
Safi, habari.
Sorry.
Niambie. Za huko utokako.
Hali bado ni mbaya. Sielewi nifanyeje. Shemu, ukiacha mamangu, rafiki ambaye namtegemea pia ni wewe. Mimi naomba tu nishauri nifanyeje na huyu mwanaume. Vitu kwa viishi. Hapo tu aje nioa. Mimi akinioa atanifanya nini mimi?
Unajua Shemi, na kushangaa. Mwanaume kama anakunyanyasa na bado upo naye wa nini? Eh?
Wewe toka ameanza kunyanyasa mpaka leo bado upo naye. Maanake bado unamhitaji wewe, si ndio? Mimi nilishakushauri mambo mengi sana. Nilishakwambia ukiona sehemu haifai achana nayo. Hapo hajakuoa kama ulivyozungumza. Akikuoa aje? Si atakuwa anakupiga mapanga.
Sandra. Eh? Sandra, unatakiwa wewe mwenyewe unajua tatizo. Unaelewa mtu akitoka kwenye operation ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya. Na kushangaa sana sasa hivi wewe mwenyewe unawaza kuondoka. Eh? Sandra. Sandra. Tulia. Sawa. Mume wako yuko salama. Umenielewa? Tulia, tulizana. Maumivu ya kate. Lakini wakati wa kuamka utaujua. Wewe mwenyewe unajua. Sawa. Ungelikuwa ni mgeni katika kazi hii, ingekuwa ni sawa tu. Ningesema tunadili na mtu ambaye hajui chochote. Unanielewa? Cha msingi wewe tulia, kwa sababu mimi nipo na nitaendelea kuwepo kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya Galaton pia. Sawa? Unanisikia? Tulia.
Tatizo unajua kila yani nikiongea na mamangu vumilia, ndoa ndivyo ilivyo. Nisije labda nikasema labda niache kumvumilia niondoke. Nikaenda sehemu nyingine nikakuta mambo yale yale. Kumbe maisha ya ndoa labda ndio kuishi na mwanaume labda ndio huko hivyo. Ndio maana mimi nimekufuata wewe mwanaume.
Watu wengi unajua wanakuwaga hawajui kwamba kuolewa na mchekeshaji inamaanisha kwamba utakuwa na furaha ya kudumu. Ni kitu kama hicho. Wewe hujaolewa bado. Lakini tuachane na hayo mambo. Mimi nilikupa wewe mchongo. Mchongo wa hela. Na nilishakuona wewe ni mtu ambaye una future ya mbali.
Kabisa.
Umeona eh? Sasa imekuwaje? Bado unapiga ramli? Wewe ni mwanamke ambaye unataka kutafuta pesa saizi, alafu wewe bado mdogo. Mimi nikuletea issue, kuna watu wengine unajua hawezi kukuletea issue kama nilivyokuletea mimi. Ni bora akamtafute ndugu yake. Wewe sio ndugu yangu, wewe ni shemeji yangu. Lakini mwisho wa siku kwa nini nimekuchagua wewe? Ni kwa sababu nimeona wewe una akili timamu. Sasa kesi nimekuachia iko mikononi mwako, mchongo nimekupa huo. Issue iko mikononi mwako. Wewe ndio utaamua la kufanya, maamuzi yako kwako.
Usiwe na haraka, sawa? Kuna dawa ambazo ulitakiwa kumeza. Umeshapewa. Nakupa dawa nyingine ambazo ni nzuri zaidi ambazo zitakufanya kurecover mapema. Umeshanielewa? Kwa hiyo cha msingi tushirikiane. Tushirikiane katika ugonjwa huu, tushirikiane katika hili tatizo ambalo uko nalo wewe. Lakini ukitaka kukimbia na ukataka kuondoka mapema, hatutafika. Kidonda chako ni kibichi kabisa. Kibichi kabisa ikiwa. Unataka nikurudishie theater? So please. Unasikia? Tulia. Sawa? Okay.
Mama. Oi. Embo bwana. Sasa mbona mimi niko hapa naona hiyo kitu bwana vipi? Acha basi kwanza sikiliza nikwambie.
Nimeweka sikio moja hapa na kusikia hili hapa.
Sasa ndio uweke hivi jamani, mbona unanifanyia mambo yako?
Nakusikia jamani, mbona unapenda kukatisha na stimu? Ah.
Kwa hiyo unanifanyia hiyo.
Nakusikiliza.
Eh?
Nakusikiliza baba.
Sika acha basi nikuimbie nyimbo ya Kimasai. Eh?
Ah, imba.
Usikilize. Toa bana. Mimi ukiweka hiyo bana nasikia vibaya.
Ah.
Hiyo kwa hiyo. Kuna ile nyimbo anaimba la la yo la la yo.
Watoto hapo wanapiga. Yaani hiyo mambo inakuwa ni nzuri kweli kweli. Niambie mamangu. Sasa mbona umekaa leo umeuchuna hiyo? Ha? Mama. Mke wangu. Mbona umeuchuna hivyo leo? Ah bana, usiuchune bwana, acha bwana mambo yako. Nini umeuchuna? Kuna shida?
Nimechuna mbuzi.
Ha?
Nimechuna mbuzi.
Acha bwana mashira yako eh. Niambie basi, nipe habari mpya mpya ambaye wewe mwenyewe unasema kabisa mume wake akikuja lazima utasema. Hmm?
Sina habari nyingine yoyote. Na ukitaka huku ndani tuelewane vizuri, niruhusu nikafanye biashara.
Ha?
Eh? Hujasikia au?
Hivi mwanamke nikupe, wewe unataka nikupe kitu gani? Eti. Wewe. Toa hii uchafu hapa. Toka hapa. Naleta mambo yako hapa. Wewe unataka nikupe kitu gani ambaye unaweza kwenda sawa na mimi lakini? Nikupendeje? Hmm? Eti.
Kapalalai.
Nakuuliza nikupendeje? Mbona kila siku naleta mtafaruku mtafaruku mtafaruku? Kwa nini?
Hivi leo ilikuwaje jamani? Yaani mmeniachia kazi peke yangu, wewe hukuwepo wala Vivian hakuwepo. Unajua nimekosa wateja wengi sana. Mmeamua nini kufanya hivyo?
Mama, ni hivi yani kwa kifupi tu. Mimi kazini bila Vivi siwezi. Mimi kazini bila Vivi sawa na mkulima kwenda shambani bila jembe.
Kwa hiyo mmeamua kunisusia, si ndio maana yake?
Hatujakususia, ila mimi nishakwambia mimi kazini bila Vivi mimi siwezi. Kwa sababu mama mtoto wako hajakukosea yani cha maana chochote, hamna alichokukosea. Unamchukia tu bila sababu za msingi. Akifanya hivi vibaya, akifanya hivi vibaya, mimi peke yangu kazi siwezi yani.
Wewe ndio unaona hamna sababu za msingi, lakini mimi nimeona kuna sababu za msingi. Kwa maana sasa hivi unataka kuona kwamba unataka kunionyesha mimi kwamba Vivian ni wa maana zaidi kuliko ni mimi. Kwa sababu kama unanisusia ina maana kwamba wewe umemthaminisha sana Vivian kuliko mimi mamako. Si ndio maana yake?
Wewe una thamani yako, Vivi ana thamani yake. Wewe una nafasi yako kama mama, Vivi ana nafasi yake kama rafiki. Ila na mimi kazini bila Vivi sahau.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikitaka nifanye kazi Vivian arudi pale kazini.
Hapo mimi nitafanya kazi, lakini bila Vivi mimi siwezi kufanya kazi yoyote.
Sasa mimi kwa taarifa yako Vivi hatarudi pale kazini na nitaweka watu wengine na pale mzigo utaenda kama kawaida. Wewe huwezi kunipangia mimi wewe.
Nimeshakwambia.
Eh.
Ili tuelewane, ili tusikilizane humu ndani, ili mimi na wewe tukae kama mke na mume tena, niruhusu nifanye biashara. Full stop.
Kwa hiyo wewe unataka ufanye kitu ambayo wewe unapendelea, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wewe ni kuachilie kitu ambayo unapendelea, si ndio?
Ndio.
Kwamba unataka ufanye biashara, si ndio? Biashara ya kusafiri ama ya kukaa hapa hapa nyumbani? Unapiga tu simu. Unataka ipi kati ya hiyo?
Ya kusafiri, ya kutoka nje.
Ah, unataka kutoka nje ya ndoa eh?
Nje ya ndoa.
Si ndio maana yake? Yaani mimi nakwambia ufanye nani, unasema unataka kufanya biashara kutoka nje ya ndoa, si ndio? Lalibeta, niendelea kunicheka. Unanicheka hiyo mimi nakwambia.
Jamani, Kapalalai
Wewe unasema mimi nikwambia kitu ufanye kitu ya maana, unataka kutoka nje. Ha?
Jamani, huyu mwanaume ni kichekesho. Huyu mwanaume ni kichekesho sana wewe.
Si mimi umenifanya mimi katuni, mimi ni kichekesho.
Umefanya katuni wewe unaniambia nataka kutoka nje ya ndoa, nakwambia nikafanye biashara ambaye nitoke nje.
Sasa hiyo biashara inamaanisha biashara gani? Wewe yaani mimi nikuache hapa.
Usinivuruge akili yangu. Nikwambia kama nataka mimi na wewe tuelewane.
Eh.
Niruhusu nikafanye biashara, usinifanyie comedy hapa, umesikia?
Mimi nasemaje wewe sikiliza, hamna kutoka hapa ndani. Kila kitu hapa ndani. Sawa? Mimi nakushangaa kila tunaongea mambo mengi mengi tu, kila siku tunaongea kitu moja hiyo hiyo. Hamna kutoka. Unataka kuanza kuondoka hapa uanze kuenda kufanya biashara ya nini?
Sasa utaona sasa. Utaona.
Nitaona na nini?
Tutaona kama tutaongea humu ndani.
Unipangie kwa sababu gani?
Weka tu mama, lakini mimi sirudi bila Vivi. Wewe utafuta watu, weka. Mimi niache nikae nyumbani. Sasa kama mimi unaona kazi nitaweka watu wengine wanakuja kuniulizia nini sasa mama?
Wewe uko ndani ya nyumba yangu. Unachokula mimi kinatoka pale nisikuulize. Hivi unajua kwamba wewe ndio ulikuwa unatakiwa uwe mstari wa mbele kuliko ni hata huyo Vivi pale nani kazini.
Yaani ikiwezekana mimi hata siku nyingine nisitoke, nikae hapa nyumbani, wewe ndio uende kule. Unajua?
Mama hayo umeyakataa. Na mimi nilikwambia mimi nikimweka Vivi pale tutafanya kazi hata utapumzika, lakini wewe mwenyewe unaonekana yani una sijui samani kama nitakuwa nakutusi. Yaani sijui ni hata sijui hata nisemeje. Mimi kazini mama, basi ndio tafuta tu watu wengine. Ukitaka mimi niende kazini niende na Vivi. La sivyo mimi nitapumzika tu nyumbani, nitadeki, nitafanya shughuli zote, tafuta nyumba safi, nitapumzika. Lakini kazini
Sasa mimi kwa taarifa yako, kazini nitaweka mtu mwingine, nitaweka watu wengine wenye shida wako chungu mzima hapa mjini. Usizanie kwamba wewe ndio unanitisha mimi. Nitamweka mtu mwingine na kazi itaendelea kama kawaida. Lala leo, lala kesho, lala na kesho kutwa. Alafu tutaona kama una muda utakula na utafanya kila kitu. Mimi yale ndio maisha yangu pale kwa taarifa yako.
mama weka tu. Utakavyotukumbuka mimi na Vivi tutajua.
Mimi nitakwambia nini? Kila siku mimi natafuta maisha ya kwenda vizuri nyumbani kwangu. Nyumba anafurigika tu. Kana muda sana nakwambia nini kitu kingine? Wewe nieleze kwa sababu mke wangu bado anang'ang'ana tu, nyumba haina amani. Anataka tu kufanya ile kazi ambayo anataka yeye, anataka mbona anasumbua? Ndio wanawake yenu ya Kiswahili anakuaga hiyo.
Kapalalai, naomba nikufundishe jambo moja rafiki yangu. Usimpe nafasi mwanamke hata kama ni mke wako.
Che.
Siku zote wanawake wana tabia ya kutawala. Sasa nafasi ambayo unampa ni kwamba umempa madaraka yote. Wewe kama mwanaume msimamo wako uko wapi?
Mimi sijampa yeye madaraka. Yeye nimemwambia kukaa nyumbani hamna kufanya kazi ingine. Yeye anang'ang'ania tu, mimi nitafanya nafanya, yani nyumbani furugu tu, furugu tu. Mimi unajua kwa boma yetu sisi hamnaga hiyo. Sisi Masai mwanamke akileta kidangadanga anaweka chini anachapa simbo. Unaelewa? Sasa nafikiria hapa kwamba mama akikuja kusikia mama yetu ile mke yake, yani mke mama yake yeye mke yangu ya mimi, ile mama watu anajua sana, unajua ananiamini. Sasa nisije nikatandika makofi ile mtoto akaja kuona mimi ni shida. Na shauri na kuja kwako na pia nataka kwa ushaurini kwamba nishauri bwana nifanye kitu gani ile mwanamke nyumbani ni fulu tu makelele tu makelele, ukirudi nyumbani kwa kazi yaani anasumbua tu kichwa.
Besti, yaani hapa nimeshiba mpaka najisikia kulewa.
Si ndo mambo yako hayo.
Mambo adimu. Asante lakini.
Karibu.
Utaniua wewe mwanamke. Ushanipa hapa sumu. Unanipa tena na majuisi. Haya, juisi ya nini? Maana sio kwa utamu wewe.
Rosela hiyo mama. Yaani wewe na Spencer mna tofauti.
Kwa nini?
Washamba.
Haya bwana, kama sio shamba, lakini kwenye vitu vitamu lazima tuseme.
Haya bwana.
Haya.
Tunajua tena mimi na wewe.
Haya sasa Vivi. Mimi nimekuja kukwambia hapa. Yaani nimekaa nimefikiria, nimeona bora tutafute biashara yangu mimi na wewe ambao tutahusika wawili. Yaani tusimhusishe tena mama na mimi kwenye biashara yake kuanzia leo si.
Kisa
Hamna, basi tu. Alafu yaani mimi sipendi the way mama anavyokutreat wewe, sawa? Kwa sababu kama mimi mwanae ananipenda mimi, si mtoto wake. Mimi wewe rafiki yangu, nataka akuchukulie wewe kama anavyonichukulia mimi, lakini hizi habari anazokuletea mimi sipendi. Alafu nimeona sio kesi, yani bora tu tujiunge wenyewe wawili, mimi na tumetoka mbali, unajua haso gani tumepitia. Kwa hiyo hatushindwi eti leo hii kutafuta biashara tukafanya. Kwa hiyo kila siku
Lisa, sikiza nikwambie. Ni sawa mama, kitu alichonifanyia sio kizuri, lakini yule ni mama yako.
Najua.
Yaani hata ufanyeje huwezi kumbadilisha. Mama anunuliwi dukani mama. Mama sio kanga shoga yangu. Yule ni mama, inabidi umsikilize. Mambo mengine yaache tu kama yalivyo mamangu.
Unajua Kapalalai rafiki yangu, mimi nakushauri jambo moja. Yule ni mwanamke. Siku zote wanawake ni wadhaifu. Tumia madhaifu yake kwa wewe kumfundisha, kumwelekeza. Mimi sikusupport wewe umuunge mkono yule mwanamke. Umeelewa eh? Na ukimwachia ndugu yangu, utakuta yule mwanamke sio wako. Cha kufanya, tumia wanaume wako kwa ajili ya kumwelewesha yule mwanamke. Mimi nakwambia Kapalalai.
Mzee, ukisema nitakuta mwanamke sio wangu, labda arudi nyumbani kwangu, lakini sio mwanamke eti sio wangu alafu akwe na mwingine. Hiyo ni kitu ambayo hamna.
Ndio maana hataki kusikiliza.
Ha? Sasa nifanye nini? Nifanye nini? Mimi nifanye nini?
Mimi nakushauri kuwa na msimamo wako, afu uwe mkali.
Wanawake wa saizi hapo ukimlembea, wewe unajua mwanamke wangu si kimekwenda kimerudi, hawezi kukusikiliza. Na hao wanawake wa mjini safari hii wanajua kila kitu. Na ukiendelea kumwachia ndugu yangu, utakuta mwanamke sio wako. Kwa sababu mimi ninachokushauri, baki na msimamo wako huu, usimpe nafasi yoyote. Ukimwacha sawa, atakuwa mke sio kwako tena.
Maana kwa mke ya nani?
Mke wa watu wengine anakokuwa naenda huko.
Mke wa watu wengine na maana watu wengine wanaoa eh. Ukija siku moja ukikuta mtu amekatwa singo, singo ameenda pembeni na kiliwiliwili iko pembeni, ndio hiyo siku hiyo. Patia mimi maji ya kunywa.
Sikushauri umpige wala kumuumiza, kwa sababu kuna sheria ukimpiga unajua.
Patia mimi maji ya kunywa. Bio niachie mimi nitajua. Wewe umeshanishauri? Achia mimi.
Vipo vya kumsikiliza lakini sio kila kitu nimuendekeze. Mimi nitakuwa sifanyi chochote. Yaani kila kitu nikae namsikiliza yeye, sio yule mama na nafasi yake kama mama. Na wewe rafiki una nafasi yako kama rafiki yangu. Mimi mwenyewe ndo najua nimetoka wapi na wewe. Kwa hiyo mimi siwezi eti kizembe hivi nikakubali sio hivyo. Unanyanyasika kisa nini? Kisa mgahawa. Kisa majungwa hapa hapana.
Eti kisa mgahawa jamani.
Yani hivyo yani.
Eh? Umeonekana wa kawaida sasa hivi shoga yangu.
Wa kawaida yani.
Eh?
Kwa hapo cha msingi ndio hicho, tafute tu biashara yetu tufanye, kama ni mtaji wewe ongea na shemeji na mimi nitajua mwenyewe nahangaika vipi nipate mtaji.
Utajua unahangaikia wapi shoga yangu?
We, mimi nitajua.
Au ndo usharudi kutafuta mijigombe?
We, naanzaje? Naanzaje? Sasa hivi sitaki mijigombe wala mipunda shoga yangu. Hapana kwa kweli.
Ah, jamani. Mimi siwezi kukubishia. Ngoja tuangalie nini kinaendelea. Alafu mwisho wa siku tutajua tunafanyaje.
Basi sawa. Wewe ongea na shemeji, labda atakupa ushauri. Alafu tujue biashara gani tunafanya. Alafu ukishaongea na shemeji utanigea mimi. Tujue tutafanya biashara gani, itakosti mtaji wa shilingi ngapi.
Basi poa.
Sawa.
Mbona umeshtuka kiasi hicho?
Hapana Mungu.
Nimekuumiza?
Hapana, hapana.
Hao wanafanya biashara watu unafikiri unafurahi au unapenda? Wengine biashara zinatokea puani lakini hawana jinsi, wanajikaza tu. Wanakwenda chini na kuchukua biashara lakini pia wana biashara nyingine. Kwa taarifa yako. Sikiliza nikwambie binti, mimi wala sitaona tabu kukufukuza kwenye kazi yangu. Kama ameondoka mtoto wangu niliyemzaa wewe, siwezi nikashindwa kukufukuza. Ninachotaka mimi hapa kazi tu.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.